Leo ndio umedhihirisha kabisa kwamba mjomba wangu akili hauna. Yaani ni mtu mmoja mpumbavu mpumbavu, upo tu huna chochote kile. Nimekuita mjomba wangu uje unishauri kuhusiana na biashara. Unakuja kunishauri vitu vya kishirikina mjomba. Hivi utakuwa na akili kichwani kweli mjomba? Au unaongea tu? Wanishauri nini sasa mjomba wangu?
Mkuu, mimi nimekuja hapa mkuu wangu. Mimi nanyanyasika. Nanyanyaswa sana mkuu wangu. Tena wanaonyanyasa ni watu ambao wanatoka kwenye chama chetu. Bora ungekuwa wanatoka chama cha jirani at least kuliko watu wanaotoka kwenye chama chetu. Wananiita mimi mlemavu, wananiita mimi chibasoni, wananiita mimi gurubaja. Hapo hapo wananiambia mkono ndala mguu ndala. Hao wao. Mkuu, basi mimi naomba nijiengue kwenye hichi chama, kwa nini ninyanyasike? Inaniuma hiyo, inaniuma sana.
Yaani mjomba, umeniita mimi kutoka huko nilikonkatoka huko mpaka kufika hapa kwa lazi zako. Leo unafika hapo unanitukana mjomba, kisa nimekupa ushauri.
Mjomba, akili huna mjomba wangu. Mimi nimekuita kiuzuri tu mjomba, uje unishauri kuhusiana na mambo ya biashara. Leo unakuja na mambo ya zindiko, ushirikina, sijui nini, nikuelewe nini?
Lakini mkuu, mimi nina umuhimu, yani kama vipi mimi nijiengue kwenye hichi chama basi niwe kawaida. Mimi nateseka, nateseka, unafikiri nateseka yani kama nimeiba kitu? Au mimi nimegoma kutoa kafara? Mbona kafara mwezi mpaka mwezi nafanya, natoa. Nimemtoa mtoto wa dada yangu mimi. Nimemtoa mtoto wangu kabisa. Lakini bado tu, bado tu mnaning'ang'ania, mnaning'ang'aniza mimi niwe kwenye hali hii. Mkuu, hebu lishikilie hili, naomba mkuu wangu lishikilie kabisa.
Na wanaokuambia hivyo ni wakina nani?
Wanaonicheka hao ni watu watatu.
Nani? Nani?
Mkuu msaidizi na wale vifo ugobe mpaka vifo ugobe wale waja vijakazi.
Hawa hawa wa kwangu hawa.
Vijakazi wako wale. Wananicheka.
Mjomba, wewe si unanitukana mimi? Mimi nashukuru. Lakini ungekuwa hujanitukana mjomba, mimi ningekupa zindiko ya biashara zako hizo.
Ama kweli mjomba akili huna. Sasa mjomba, wewe na zindiko wapi na wapi mjomba wangu?
Alafu hao nilishawapa onyo. Yaani nilishawapa onyo kali. Nikaambia acheni kumcheka yule kijana. Ila hawanisikii. Sasa cha kufanya mimi nitamtuma nani? Nitamtuma kijana wangu. Nitamtuma kijana wangu ili akawape onyo au akawasababishie kitu chochote.
Mkuu, naomba kidogo basi nisikilize mkuu wangu. Naomba ulivi jambo ulivalie njuga wewe mwenyewe.
Eti
Tangu tuko wadogo mjomba tunacheza wote, tukienda visimani kwenda kuogelea tunacheza wote. Leo jana mambo ya zindiko, wewe zindiko umelitolea wapi mjomba? Uocheo umetolea wapi kuja kuniweka biashara zangu ile kizindiko? Kama sio wizi nini? Au nyendo wale wale matapeli mjomba wangu?
Vizuri sana mjomba. Maneno yako nimeyapenda sana. Lakini zingatia sana unachokitamka kwenye kinywa chako. Itakuja kukuponza mjomba.
Ah, kweli mjomba.
Wewe unanijua tu kama familia kunijua, lakini unijui undani wangu. Unasikia vizuri eh?
Wewe na undani upe bwana mjomba, sija kuyoshana tu. Wewe kama cha kuongea huna mjomba wangu niambie.
Mimi nashukuru Mungu kwa matusi yako mjomba.
Ukimtuma mtu kama mara kwanza uliwaonya hawajakusikiliza, huyo mtu atamsikiliza mkuu wangu?
Yaani ninachofanya hivyo nataka nimtume yule kijana. Wasipomsikia yule kijana, mimi mwenyewe sasa ndo nitashughulika nao.
Afadhali watoto wadogo wanasema sabali. Hii sasa mkuu umeniweza hii. Kwa sababu
Wewe yani hilo ondoa shaka kwa sababu unaona kama anazoea.
mkuu, nasikia kitu kinatokota huko.
Kitu gani tena? Mbona utulie?
Ni ile nyama ya jana ulifurahia eh?
Nimefurahia sana.
Eh.
Tena sana. Yaani wewe ndio kila kitu kwangu. Hao wote wapita pita tu hao.
Mimi nafurahi.
Wewe ndio tumetoka mbali.
Hao hao wamefurahia nyama eh?
Nikamwambia huyo mnomcheka ndio mchinjaji wa hii nyama.
Ndio mchinjaji. Washenzi wale.
Washenzi.
Sasa ndugu yangu, unajua nimekuita sehemu kama hii jirani yangu, kuna kitu ambacho kinanisumbua sana.
Ndio jirani.
Na sijajua hichi kitu tatizo ni nini.
Mimi nimekusikiliza sana. Unazungumza vizuri tu na mimi nimekuelewa. Lakini jirani, kabla ya yote utakuwa na moyo wewe jirani.
Sasa jirani, unaongelea moyo halisi ni gani? Mimi moyo ninao ndio.
Jirani, sizungumzii moyo kama moyo huu ambao tunao sisi mwilini mwetu.
Una imani inamaanisha hivyo, una imani wewe?
Mkuu, nashukuru sana. Naomba ulifanyie kazi.
Haina shida.
Na. Nina ombi kidogo mkuu, naomba unisikilize ombi langu. Ombi langu ni kwamba
Mbona seka?
mkuu. So ni mimi yangu. Naona
Soko na soni. Hano hako.
Kweli hano hako kweli. Mkuu, naunga ngolo le viga. Yani mguu mpaka mguu.
Bora.
Mkuu, naomba uninyoshe viga vyangu hivi. Maana nipate kutembea. Nitembee mkuu wangu, kwa sababu yani naona kabisa yani natamani kucheza hata mpira. Hapa mpira naona nikifanya hivi nitakuwa nacheza lede. Nisaidie unyoshe miguu.
Nikikunyoosha miguu utakuwa mlemavu mpaka uchawini. Kwa hiyo inapaswa uwe mvumilivu. Sawa?
Sawa mkuu wangu.
Sawa kijana wangu.
Nimekuelewa mkuu.
Inatakiwa uvumilie.
Mimi imani ninayo jirani yangu. Na lazima nionyeshe imani kwa sababu nina shida. Nahitaji msaada kutoka kwako.
Sawa. Kwa hilo halina tatizo. Sasa ni hivi. Mimi nitakupeleka sehemu. Sawa? Ili tatizo lako likakae sawa. Lakini hatuwezi kwenda bila kufanya mawasiliano. Ngoja tujue, je, yupo? Ni mtu.
Kwa hiyo bora ukae hivyo hivyo mpaka yule aliyokuchezea hiyo mpaka ukawa hivyo aje akunyooshe.
Yebo. Ayebo, ayebo, ayebo. Wenyewe anakwambia haraka haraka ina baraka. Mchumia juani ula kivulini.
Ni kweli.
Na mimi nakula kivulini. Sio natembea juani afu nitakula kivulini kweli?
Sawa.
Natembea na mikono miwili nimekuwa kama mbwa. Natambaa. Mkuu mimi sawa, mimi nimekuelewa, mimi acha niende.
Haina shida.
Naomba niende mkuu wangu.
Wewe nenda, kuwa na amani.
Amina.
Kuwa na amani.
Haya mkuu wangu.
Haya, safari njema.
Haya, mkuu sio safari. Mtambaye kwema. Haya mkuu. Maana sasa una safari njema ndio unaotembea.
Jamani huyu mtoto.
Jirani. Hapatikani.
Sasa hiyo sio shida jirani yangu.
Ndio.
Hebu nikuombe kitu kimoja. Kama sio mbali naomba tuende mara moja.
Mkuu. Mkuu. Mkuu.
Mwingine yuko wapi? Nauliza mwenzenu yuko wapi? Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Samahani mkuu.
Ulikuwa wapi?
Nilienda kutafuta kitoweo mkuu.
Kitoweo wapi?
Sawa jirani, lakini huyo bwana ndio maana nikasema tumpigie kwanza simu. Huwa ana tabia kutoka sana, anapigiwa simu za mbali sana kila wakati. Sasa naweza tukaenda tusimkute, bora tufanye mawasiliano kwanza. Umeona? Lakini mimi naona haisumbui. Fanya subira. Baada ya muda kidogo mimi nitamtafuta. Nikimpata tu nitakupigia simu, sawa?
Basi sawa jirani yangu. Mimi naomba tuachane, tutaonana wakati mwingine.
Sawa, tuko pamoja. Mimi nitakujulisha.
Sawa sawa. Haina shida jirani.
Sawa jirani.
Haya.
Haya.
Hospitali ya rufaa.
Saa hizi wenzako kitoweo tunatafuta usiku, wanatafuta mchana. Umesahau kama Mambwende alinasa mchana kwa ajili ya kilele chake? Mbona utumie akili wewe? Eh?
Samahani mkuu.
Sasa sikieni. Hapa kuna mambo haya mawili. Mnataka uchawi hamtaki? Sinawauliza nyie?
Tunataka mkuu.
Salama.
Kwema. Samahani bwana. Naweza kuzungumza pembeni kidogo mimi na. Samahani. Tuzungumze. Na mazungumzo naye. Moja. Njoo tuzungumze.
Dadangu, kataa neno. Kubali wito. Habari yako dadangu?
Salama.
Mimi hapa naitwa Mambwende bin Mandumba. Labda tu nikwambie ukweli kutoka kwenye moyo wangu, from bottom of my heart. Mimi hapa nilivyokuona tu, na sio nimekuona mara moja, si chini ya mara tatu, mara nne, mara tano. Kuna kipindi kuna shughuli kule kule kwa bibi nani kule, kwa bibi Amina, si Amina Mduru, si nani Amina, si nani kule nkawaona kule nikasema huyu dada huyu ni nini? Na mazungumzo naye muhimu nyeti.
Mnataka uchawi, si ndio? Sasa sikia. Kama mnataka uchawi, huyo kiongozi wenu mnaomfuata sio sahihi. Atawapotosha. Sijui mnanielewa?
Ndio mkuu.
Kiongozi anayetakiwa kufuatwa ni mama yangu mimi. Sawa? Sawa?
Ndio mkuu. Sasa pointi ni kwamba mimi hapa mi dadangu, mimi nataka uwe mpenzi wangu.
Tenda kwenye point. Unasema?
Mimi nataka uwe mke wangu.
Nini?
Natafuta mke wa kumuoa.
We kaka. Wewe. Hivi ukiniangalia mimi juu mpaka chini tunaendana mimi na wewe?
Wewe umesimama, mimi nimekaa.
Tunaendana.
Kwani ukikaa tuwezi kuelewana?
Nini?
Sasa basi, nendeni tofauti na anavyotaka mama. Ole wenu mfanye mnavyojua nyinyi. Ole wenu. Mtajua cha kuwafanya. Potea! Nendeni zenu.
Nikwambie wazifa wangu. Mimi hapa nikwambie kama mimi ulikuwa unjui, mimi hapa ndo namiliki magari yote ya mikoani. Unaenda mikoani magari yote ninamiliki mimi. Alafu isitoshe mimi na taksi zangu zina sanya sanya kutoka mjini kuwapeleka nani kwenye majumba yao.
Sister, wenzetu wanachana kichao.
Hey.
Tulia we baba.
Wewe bosi wa magari ya mikoani lakini unatembea chini.
Nikwambie nani bibi. Yaani mimi magari ambayo nayamiliki mimi, siti zao ni ndogo, hazifai mimi kuendesha nazo magari.
School bus.
Na sio school bus, ni nani job bus. Job bus.
Sasa kama nilivyokuona, manake huendani na mimi. Mimi nakaa kwenye kitako cha gari vizuri tu kwenye siti za gari. Wewe hukai. Sikiliza we kaka. Tena mwanzo na mwisho
Na
Jamani tutauana.
Ah, mke wangu siwezi nikakuoa. Na sikui.
Sasa mume wangu,
Ndio mke wangu.
vipi jirani umeonana naye?
Waiti nimeonana naye.
kunisimamisha. Kwanza ukiniangalia, hebu hivi umenitizama vizuri kwanza wewe.
nimekuona.
Umenitizama? Umenitizama? Umenitizama?
Nimekuona.
Ukaona tunaendana?
Mimi sifai kabisa kukumiliki.
Tena mwanzo na mwisho, ukiniona hii sura ukiona popote, popote.
Sawa.
Kama bangi na polisi, kaa mbali na mimi, kawafuata wale mavu wenzio.
Sawa dadangu. Kwa hiyo maneno unaonipa nimekoma, asante. Nimejifunza kitu, asante.
Tena ukome kabisa.
Asante.
Sio ukome kidogo.
Kumbe sisi wenye miguu ambao walemavu mnatudharau eh.
Katafuta wale mavu wenzio babu we.
Haya sawa, asante.
Usitie gubu. Kaka. Anataka.
Umekuta tena mazinduko.
Ndio. Kwa mimi nikamwambia bwana, hili swala atarekebisha.
Vizuri. Sasa mume wangu,
Ndio mke wangu.
naombi.
Ombi? Ombi gani tena?
Ni hivi. Nilipokea simu hapa na kakaangu amepata ajali. Ni mgonjwa.
Kaka yako?
Ndio.
Nani? Bakari?
Hapana, wewe humfahamu. Wewe humfahamu kwa sababu tokea unioe yeye hajawahi kufika hapa.
Wewe koma wewe, atanipeleka wapi mimi shemeji yako mtarajiwa mpumbavu wewe?
Kwenda babu we.
Midenda mimate, msinilete ujinga nyinyi.
Twende bwana sisi.
Wapumbavu nyinyi, mbwa nyinyi.
Antia gubu. Mtume.
Washenzi. Nyinyi mnanidharau, wewe unaanza kuniambiaje?
Achana naye twenzetu.
Wewe.
Unashangaa nini? Eh? Hata usiogope. Wewe si unajifanya mjanja wewe? Eh?
Asante sana. Nimeenjoy kwa penzi lako. Mimi nimefurahi sana. Fanya uondoke.
Naondokaje sasa? Kwani hapa geto? Eh?
Nishakwambia fanya uondoke. Hii sehemu sio sahihi.
Aya, sawa, nipe hiyo hela.
Pesa?
Unaita.
Kwa ina maana ulikuwa unaniuzia mimi. Hizo dharau.
Sio dharau, naomba hiyo hela. Mimi nachotaka ni hiyo hela. Yaani kabla sijaleta kelele za mwizi kwa mitaani watu wakakujazia hapa, naomba hela yangu.
Kwa hata kuipiga kelele watu wajae, si ndio? Hiyo miayusho, si ndio?
Nipe hela.
Yangu hela. Sikia. Mimi siongeagi sana mwanangu. Hii ya 45. Afu kama 45 umeakanyaga. Pita. Pita basi mwanangu, vipi? We kavu nini? Wanichukulia miize. Oh, mimi mwenyewe muuni kitambo.
Wewe si ndio bingwa kuchezea mabinti wa watu? Sasa sikia. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kuchezea wanawake. Sio kwangu tu, hata kwa hao wengine. Sijui umenielewa? Na chengine, hilo domo lako lifunge. Kama ndo unazaliwa leo. Nikikusikia ama nikisikia chochote huko, hutaongea milele. Sawa?
Ombi langu nilikuwa na kuomba mume wangu yule nimchukue kakaangu aje hapa nimuuguze, maana unajua tena sijajua mazingira ya huko aliko. Atakuwa anateseka, hana mtu wa kumhudumia. Nije nimhudumie mimi mwenyewe, nifiche aibu yangu, nifiche yale yaliyopita, kwa sababu ni mambo mengi nilitakiwa ni tusaidiane, tuangaliane, lakini wala sikuvifanyia hivi.
Hakuna tatizo. Hata mimi nilitamani swala hili tuzungumze mapema kabisa, kama kapata ajali tuje tuishi naye hapa nyumbani, auguzie hapa hapa.
Asante mume wangu, umenipa nguvu ya kunywa chai, maana nilikuwa natoa maombi huku na wasiwasi, sijui napata jibu gani.
Imeisha hiyo mke wangu. Wewe ni wangu bwana. Kunywa chai kwa moyo mmoja mke wangu. Wewe fanya mawasiliano, sawa eh? Shemeji yangu aje tumuuguzie hapa.
Hebu subiri. Huku wapi sasa?
Makwapi? Maji yakijaa utapita wapi? Mimi nataka kuna mtu kanitukana huko. Naomba munitie aliyenitukana. Hapa siondoki mpaka nimuone huyo mtu au nimkamate huyo mtu aliyonitukana hapa.
Sikiliza wewe. Hebu toa takataka zako hapa. Sasa mnani nani kakutukana wewe?
Si mama yako mdogo, si shangazi yako, amenimekutana naye barabarani huko kanitukana, kanidhalilisha sana. Tena amenidhalilisha.
Hivi nyewe walemavu, mbona mnakuwa na kisirani hivyo?
Mimi nimekuwa mlemavu sawa, nashukuru. Endelea kunidhalilisha hivyo hivyo. Na hakuna mlemavu ambaye akakubali kudhalilika kijingajinga. Siondoki hapa. Sasa hapa siondoki hata lije greda.
Epusha shari ndugu yangu. Naomba uondoke.
Mimi sijaepusha shari, mimi nakuja kuifuata shari hapa.
Kwa hiyo unataka shari? Asiwe kesi.
Mpigie hata usalama wa taifa, mimi sitoki hapa. Wewe unafikiri kudhalilishwa mchezo? Wewe unakubalije kudhalilishwa kijingajinga?
Halo.
Zindiko langu lanilinda, zindiko langu nalipenda, zindiko langu sio ujinga, zindiko la mali zangu, zindiko la biashara zangu, zindiko la linda familia yangu, oh. Zindiko.
Halo.
Halo dada.
Ha? Niambie kakangu.
Safi tu, mimi niko stendi hapa dadangu.
Umeshafika?
Nimefika na bunga bunga tu, nimekaa hapa kama miogo mibichi.
Sasa kama umeshafika, boda boda sisipo hapo?
Boda boda naziona hapa, naona watu, ili nifike hapo ulipo dadangu.
Umeanza kakaangu. Sasa fanya hivi. Vipi kwanza, una mizigo mingi?
Nina kabegi tu kadogo dogo hapa kana nguo 2 3 4 5 6 7.
Nilijua na mizigo mingi, labda uchukue pikipiki mbili. Basi fanya hivi. We ita bodaboda yoyote hapo Alafu mwambie nipeleke kwa mzee Mzigua. Bodaboda wote hapo wanamfahamu mume wangu.
Sawa.
Hilo ni jina maarufu.
Sawa dada.
Kaka.
Haya basi sawa dadangu.
Haya.
Haya dada.
Fanya hivyo basi.
Ah, zungumza.
Wewe, mimi siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa. Huyu hapo ndo mwenye mbwa. Natakiwa niongee naye.
Mimi mbwa?
Eh, sasa wewe si mbwa, wewe si mbwa kielele. Wewe kielele.
Afu
wewe tulia, tulia. Wewe nipige, nipige uone.
Sikiliza.
Nipige. Nipige uone, nipige. Anataka kunipiga, unataka kunipiga mimi. Kunipiga mimi. Angalia ananipiga.
Hebu niache nitengeneze.
Wewe Wewe unataka kunipiga mimi?
Achana naye kaka.
Yaani watu kama nyinyi ndio ninawataka. Tulia. Mwacha nikongote. Nasemaje? Mwache nipige, nipige. Nipige.
Wewe hebu tulia basi.
Wewe watu kama nyinyi ndio ninawataka, hao wanasimama nao mahakamani, wanashtakiwa tena, wanaweza kushtakiwa na picha ya rais, wanashtakiwa hawa miaka 30 hawa.
Mpumbavu utamfunga nani wewe?
Na kufunga.
Utafunga wapumbavu wenzio, sio mimi. Alo, hebu mpigie mjomba.
Mpigie
mjomba.
Hivi wewe kwani una shida gani wewe?
Mimi shida yangu ni kubwa, nashukuru sana aliyenidhalilisha nimemuona.
Nani sasa kakudhalilisha?
Huyu dada huyu.
Umetukanwa wewe?
Eh.
Wewe umetukanwa wewe?
Ukumbuki. Ukumbuki wewe unanidhalilisha pale.
Unadhalilisha nini?
Barabarani pale. Umenitukana, umenijazia nzi, ukaniambia mimi kilema. Wewe unajua maana kilema maana yake?
Wewe sio mlemavu sasa.
Mimi kilema wapi? Mimi nina kilema gani mimi? Mimi nimekamilika mwanzo mwisho. Huyu dada huyu ameshusha brand yangu. Amenishushia brand.
Wewe nao una brand. Eti kaka huyu akunitongoza mimi huyu?
Nani kakutongoza? Nani kakutongoza wewe? Shenzi bwana, nani akutongoza kijinga jinga? Mimi natongozaje wanawake wajinga jinga? Mimi nina wanawake kama kina Beyonce, kama kina Rakeli mpaka Rakeli, kama kina Mariah Carey. Mimi sio mlemavu wala sio kilema.
Shida yako kubwa nini?
Mimi ninachotaka, nataka fidia ya matusi nilotukanwa.
Mpigie mjomba.
Nasemaje, mpigieni huyo mjomba yenu. Na mkimpigia huyo mjomba yenu, hakikisheni mmekuja na fidia.
Tulia basi.
Mpigie usalama taifa, sio anafanya kazi serikalini. Mimi na ndugu zangu wanafanya kazi serikalini.
Tulia basi.
Sawa.
Ishakuwa nuksi.
Sipompigia nampigia mwanasheria yangu kwa sababu dada kanishusha brand yangu, kaishusha brand yangu huyu.
Una brand wewe?
Wewe hujui brand yangu? Brand yangu mimi na magari kibao ya mikoani.
Tulia basi niongee naye.
Ongea naye mjomba wako.
Halo mjomba. Safi. Hakuna shida kidogo.
Unajua nyie ndugu zangu, mimi nashindwa kuelewa kitu kimoja. Na mpaka inaelekea sasa mnaanza kuniingiza kwenye ujinga wenu ambao mnaofanya.
Sasa vipi labda?
Natakiwa mtulie, msiangalie tu, msiangalie kwa mkuu msaidizi. Yule ni msaidizi. Unajua ukishaambiwa kwamba wewe ni msaidizi basi unabaki kuwa msaidizi. Unaona? Lakini mkuu ni huyu. Ni mmoja ambaye sisi tunatakiwa tumsikilize.
Yaani nashindwa kuelewa kwa sababu gani sisi na wewe tunasimama upande huu mmoja. Sasa sijajua unazungumzia upande upi, kwa sababu sisi tunachokifanya ni kitu hiki kimoja. Kama madaraka ndio tofauti, ila tunachokifanya sisi ni kitu kimoja pamoja na wewe, na kiongozi wetu tunamjua ni huyu ni mmoja. Sasa anashindwa kuelewa unazungumzia upande upi.
Wewe hofu yako tumeshaijua. Na wewe una hofu. Sawa? Una hofu iliyokutawala ndani ya moyo wako. Labda tukuondoe shaka yako kuhusiana na huyu kiongozi wetu msaidizi. Sisi tushamgundua toka kitambo sana mimi na ndugu yangu huyu kwamba yule ni mloho, ni mlafi wa madaraka. Hivyo sisi hatusumbui kwa chochote kile.
Haya, leo mkalipigia simu mimi huyo, tatizo ni nini?
Shida huyu bwana anataka kulipwa fidia, kazalilishwa na dada.
Oh, huyu bwana anataka alipwe fidia?
Ndio.
Haya, fidia gani?
Nataka nilipe fidia kwa makosa ya kunidhalilisha barabarani. Kanidhalilisha, kanikuta kule, kanitukana matusi kibao. Kaniita mimi mlemavu, kilema. Na nikamwambia mimi nakufungulia kesi wewe ya kukupeleka mahakamani na kufunga. Na sisi tuna chama chetu sisi cha walemavu. Kwa namfunga kabisa 100% namfunga huyu. Kwa mimi ninachoona sasa, ili mimi nimsamee, naomba nilipo fidia ya matusi aliyonitukana. Full stop. Na ikishindikana hiyo twende mahakamani.
Haya, wewe fidia hiyo unataka ulipo nini kwa iko kitu alichokufanyia?
Huyu kwa sababu kanitukana, kanizalilisha. Yaani milioni 400 kwa matusi yote manne. Kwa hiyo nataka kila tusi moja alonitukana, kila tusi moja na gharimu milioni 100. Nilipo hela yangu ili kesi iishe.
Oh, lamboni welejo. Yaani wewe ulipo milioni ngapi?
400.
Milioni 400. Wewe mimi nataka nikuulize kwanza maswali. Wewe una akaunti ya benki?
Akaunti ya benki ninayo.
Na inapokea eti?
Inapokea na inatoa.
Basi kumbe wewe hili swala ulilipanga.
Eh?
Zindiko langu lanilinda, zindiko langu nalipenda, zindiko langu sio ujinga, zindiko la mali zangu, zindiko la biashara zangu, zindiko la linda familia yangu. Oh, zindiko. Zindiko, zindiko, zindiko. Zindiko, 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 zindiko. Zindiko, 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 zindiko.
Habari jamii, naitwa Mambwende bin Mandumba, naomba niwaelimishe kuhusu zindiko. Kuna baadhi yetu zindiko hutumia vibaya, kama kwenye mashamba, kwenye nyumba zao na pia hata kwenye biashara zao. Hii inatokana na ufinyu wa elimu. Ahaha, bali zindiko ni kinga yako tu na sio kwa ubaya. Elimika na burudika. Asanteni sana.
I'm Vasco.